Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tusikilize tafakari ya neno la Mungu leo Alhamisi, juma la saba. Tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu alisali akisema, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako. Hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao, nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Neno la Bwana. Taifa la Mungu, katika sehemu hii ya Injili tuliyoisikia, Injili ya Yohane sura ya 17 aya ya 20 hadi ya 26, Yesu anatuombea umoja kamili. Katika sehemu hii ya hotuba ya Yesu, hawaombei tu wanafunzi wake, bali anawaombea na wale watakaoyaamini mafundisho ya wanafunzi. Yesu anataka wanafunzi wawe ishara kwa wengine kupitia mafundisho yao, kupitia neno lao, wapate kumwamini Mungu. Jambo lingine ambalo tunaliona hapa ni kwamba umoja wa wafuasi wa Yesu sio tu ishara ya upendo wao kwa wao, bali pia ni ishara ya upendo wa Yesu kwao na upendo wa Yesu na Baba. Yesu anapowaombea wanafunzi wake, pia anatuonyesha kwanza upendo wa sisi kwa sisi kama wanafunzi, lakini upendo wa Yesu kwetu sisi na upendo wa Yesu na Baba. Inapaswa kuwa ishara kwa dunia nzima. Upendo wa sisi kwa sisi, upendo wa sisi wa Yesu kwetu sisi na upendo wa Yesu kwa Mungu ni ishara kwa dunia nzima, ili ulimwengu ujue kwamba yeye, yaani Mungu, ndiye aliyemtuma Yesu. Kwa somo hili la Injili la leo ni la kipekee sana kwetu sisi ambao tunaitwa kuwa wanafunzi wa Kristo. Yesu anatuonyesha namna sahihi anavyotamani kanisa lake liwe. Anatuonyesha namna sahihi ambavyo anatamani tumshuhudie yeye, lakini pia tumshuhudie Baba alimtuma yeye. Mafundisho tunayoyatoa, mahubiri tunayoyafanya yasituelekeze kwetu sisi tu, bali mwisho wa siku yawavute watu kwa Mungu. Na ndiyo maana umoja wetu ni ishara ya upendo wa sisi kwa sisi, lakini pia ishara ya upendo wa Yesu kwetu sisi na upendo wa Yesu na Baba. Kwa daima nijiulize mimi kama mhubiri, mimi kama padri, mimi kama mtawa, mimi kama Mkristo Mkatoliki. Je, umoja ninaouhamasisha, umoja ninaoutamani ni umoja unaojenga familia iliyokamilika? Wapendwa taifa la Mungu, Mungu hakutufanya Wakristo kwa ajili yetu, bali kwa ajili ya ulimwengu mzima. Hivyo tunapounganisha umoja wa sisi kwa sisi na umoja wetu na Yesu, upendo wa Yesu na Baba, tunakuwa ishara wazi ya umoja na upendo. Na hivyo watu watatambua ya kuwa sisi ni Wakristo. Watu hawatambui sisi kuwa Wakristo kwa miujiza, kwa kunena kwa lugha, kwa karama mbalimbali, bali kwa jinsi tunavyotembea katika umoja wa mapendano. Na hapa ndipo Yesu anasema, nawaombea umoja kamili, umoja uliokamilika, sio umoja wenye kugawanyika, sio umoja wa machoni. Ushuhuda wa kwetu na ushuhuda wa kweli kama Wakristo ni sisi kuwa kitu kimoja. Tunapompokea Yesu katika Ekaristi, tunampokea katika ukamilifu wake. Yeye aliye Mongo la Ndege, au yeye aliye Segerea, au yeye aliye Tabora, au yeye aliye sehemu yoyote ile, anampokea Yesu katika ukamilifu wake. Haina maana kwamba nikimpokea Yesu hapa Mongo la Ndege labda nimepokea kichwa au mguu au kidole. Nimempokea Yesu katika ukamilifu wake. Kwa yule Yesu mzima ambaye nampokea katika Ekaristi, ndio huyo huyo aniunganishe na yule ambaye yuko sehemu nyingine, Tabora au Kigoma au hata Ulaya. Kwa huu ndio umoja kamili ambao Yesu anataka uonekane. Kwa swali la kujiuliza sisi wa Kristo, je, tu wamoja katika Kristo? Kwa namna tunavyowaza, kwa namna tunavyotenda, kwa namna tunavyoshuhudia Injili? Au ushuhuda wetu wa Injili umebaki katika miujiza? Tunahangaikia miujiza na kugombana na tunasahau ule umoja. Watu watajua kwamba sisi ni wafuasi wa Kristo tukipendana katika umoja wa kweli. Tunaendelea na novena yetu kabla ya sherehe ya Pentekoste. Niwakumbushe, niwaombe, niwasisitize. Katika novena yetu hii tuendelee kumwomba Roho Mtakatifu atufundishe. Atufundishe kutamani kuwa na umoja kamili, umoja usiogawanyika, kama ule umoja wa Utatu Mtakatifu. Kwani ni aibu kuona Wakristo wakishindana na kulumbana juu ya neno la Mungu, wakiumana na kupigana juu ya neno la Mungu. Neno la Mungu sio kwa ajili ya kutugawanya, bali kwa ajili ya kutuunganisha katika kifungo cha umoja katika upendo. Tutaweza kufanya hivyo, tutaweza kuwa kitu kimoja kama tutaweza kumruhusu Roho Mtakatifu akae kwa wingi ndani yetu. Roho Mtakatifu atufunulie yale yatupasayo kujenga umoja. Roho Mtakatifu atukumbushe yale ambayo tunayapuuzia katika kujenga familia moja. Mungu anatamani sana sisi tumshuhudie katika umoja wetu, tumshuhudie katika upendo wa kweli. Itawezekana tu hivyo kama kila mmoja wetu, mimi na wewe, tutachukua hatua ya kumruhusu Roho Mtakatifu awe kiungo chetu, awe kifungo chetu. Tumsifu Yesu Kristo.